Biblia ni ngapi? Biblia ni ngapi? Biblia ni ngapi? Yes, naona ya kwamba simu za smart simu ndizo nyingi ndizo Biblia. Okay, naomba ya kwamba tuweze kuingia moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wake wa Kutoka nakosolewa. Ni Exodus 4 verse 2. Maandiko matakatifu yanasema namna hii, ukifika pale sema amen.
Amen.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Nitaiachia pale hadi mtumishi wa Mungu atakapoweza kusimama na kuweza kuongozwa na Roho wa Mungu na kuweza kupanua zaidi. Bwana awabariki.
Naitwa Monica Mugambi. Mimi huwa nahudumu katika kanisa hili Koje. Na kama vile mmesikia kuna wale wanijui, mmesikia ninaitwa Foma. Tumetoka mbali na hatukuwa tunakaa hapa, tulikuwa tunaishi huko Mwiteli huko karibu na Meru Central. Ndio tulikuwa tulianzisha hii kanisa, ilianzishwa Sabbath School. Nilikuwa na hudumu kama kiongozi, lakini siku hizi huwa na hudumu Koje, lakini tuko pamoja. Na namshukuru Mungu kwa uwepo wake, kwa kunilinda siku sita, na leo akaona ni vyema sabato yake nipate kudumu mahali hapa Sabbath School ya Ambassador. Tumesomewa neno ambalo limetoka katika kitabu cha Exodus. Exodus 4 verse 2. Nataka kuongea, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Na leo topic yangu inasema nini uko nayo? Nini uko nayo mkononi mwako? Ni nini uko nayo? Kila mtu ni nini uko nayo? Leo nataka kila mtu ashuhudie ama atambue ni nini ako nayo mkononi mwake. Musa aliulizwa na Mungu, ni nini uko nayo mkononi mwako? Kila mtu katika maisha yake lazima atambue ni nini ako nacho mkononi mwake. Leo Mungu anataka kukutumia ujue kile Mungu amekupea katika mkono wako ni nini. Nataka kwanza, sitaendelea na hiyo somo la ile tumesomewa. Nataka tuende kwa haraka John 6 verse 9. Tuone Mungu alikuwa na nguvu. Yesu alikuwa na uwezo wakati ule, alikuwa na wanafunzi wake walipokuwa wanatembea, walipokuwa wanahubiri. Alikuwa na nguvu ya kufanya mambo makuu, lakini kuna jambo aliuliza. Kuna watu walipokuwa walimfuata wapate kupata ile miujiza alipokuwa anafanya. Lakini walipokuwa wanamfuata aliwaangalia, akaona kuna kitu wanataka kwake. Aliona alikuwa anafanya miujiza mingi, na walipoangalia aliwatazama na macho ya huruma akawahurumia. Nataka tusomewe hiyo basi John 6 verse 9.
Yohana 6 fungu la 9. Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Umesikia vile neno la Mungu limesema. Akauliza. Ukisoma kutoka verse 1 inasema hivi, mimi nitasoma nikiendelea. Inasema hivi, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakutokea. Nisomewe, sioni, niko na shida ya macho. Sioni vizuri, lakini hebu niweke miwani niangalie vizuri.
Endelee kusoma. Neno la Mungu linasema hivi. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Na Mathayo inasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Hiyo nimesoma, nilikuwa nimesoma nisomewe John, sijasoma John. Ndio nimesikia mahali nimefika, nisomewe John, pole. Nisomewe John 6 verse 9.
Yohana 6
Verse 9.
fungu la 9. Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Tumesikia ya kwamba, nataka kusoma sasa kutoka verse 1. Inasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Na mkutano mkuu ukamfuata kwa sababu waliziona ishara alizozifanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Namba 5 inasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona makutano makuu wanakuja kwake, aliwaambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? 6 inasema, na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Namba 7 inasema, Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 iwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. 8 inasema, mwanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simon Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto njuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Kuna jambo nataka kwanza tushike kabla sijarudi fungu lile tulisoma. Hapa Yesu aliangalia watu wale, akawaangalia, na alikuwa na wanafunzi wake. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya hata kabla yule mtoto angekuwa na mikate, lakini akauliza, akawaambia, tunaweza pata wapi mahali pa kununua? Lakini mwanafunzi wake mmoja akamwambia, kuna mtoto ako hapa na ako na mikate miwili na samaki watano. Ni nini nataka tujifunze? Mungu anataka uwe na kitu mkononi mwako ili apate kufanya nini? Kukubariki. Ni nini hicho uwe nacho ili apate kukubariki? Mungu ana uwezo wa kukubariki hata ukiwa una, lakini Mungu anataka bidii yako. Mungu anataka kujitolea kwako. Akachukua ile mikate miwili na samaki watano. Mikate mitano na samaki wawili. Ikawekwa kwa meza. Akafanya vile alifanya, akafanya vile alifanya. Kwa wale watu wote walishiba na wakabakisha na wakaambiwa wabebe. Wakabeba mabaki ili ilibaki na wakaenda nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliangalia wanafunzi wake, akaona kama hawamwamini, lakini kuna kile kitu alikuwa anataka wajifunze. Kila mtu, kama leo tuko hapa, kila mtu kujitolea kwako, ni nini uko nayo mkononi? Leo Yesu anataka kukubariki. Ni nini uko nacho mkononi? Katika kanisa lake, ni nini uko nacho? Kila mtu tumeitwa, kila mtu na talanta yake. Tumeitwa katika nyumba la Mungu. Bidii yako, kujitolea kwako, Mungu anataka kukubariki. Iwe ni uimbaji, iwe wewe ni mhubiri, iwe wewe ni fundi, unaweza kuja kutengeneza kanisa la Mungu. Uwe wewe unauza nguo, Mungu Anataka kile uko nacho mikononi mwako apate kukubariki ili upate kufanya kazi yake. Yule mtoto alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Lakini sababu ya yule mtoto, mikate yake ilihudumia watoto, ikahudumia watu wote. Elfu ngapi? 5,000. Na wote wakashiba. Yule mtoto hakusema mikate yangu hapana. Lakini kwa sababu mama yake alimpikia, akamwekea, akaweka na akaenda nayo pale mahali walipokuwa anaenda kutazama Yesu, mahali alipokuwa anahubiri. Akauliza wale wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa na shaka na walikuwa wanaona kama ni vile lesson ambayo imetufunza. Lesson inatufunza jinsi vile Yesu alivyokuwa mwema, vile alivyokuwa anasaidia na vile watu wake walimkataa. Sasa unaona hata wanafunzi wake pale walikuwa na mashaka, hawakuwa wanaona kama Yesu anaweza kulisha hao watu. Lakini Yesu alifanya mambo ambayo watu wale wote walipokuwa katika kusanyiko lile wakatoka pale wakiwa na ushuhuda wa kusema ukweli, tumeona mkono wa nani? Tumeona mkono wa Bwana. Sasa ndio nataka turudi katika lile somo ambalo tumesomewa, somo la Mwanzo 4 verse 2. Kutoka Exodus. Pole pole. Exodus.
Kutoka 4 fungu la 2. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo.
Bwana akamuuliza Musa. Hakuna mtu ambaye ajui story ya Musa. Musa ni mtoto ambaye alizaliwa na Mlawi, na Mlawi akaoa Mlawi na wakazaa mtoto. Na walipozaa mtoto yule, hakuna yule ajui story ya Musa. Musa mahali alipozaliwa, yule mama akaona ni wakati ule watoto wa vulana walikuwa wanauliwa. Lakini mtoto yule mama yake alipozaa mtoto yule, akaona ni mtoto mzuri. Akauliza nifanye nini? Akafanya vile alifanya, wakatafuta nini, wakamficha katika maji na wakatafuta ile nini wakamweka ndani. Lakini yule msichana wa mfalme alipokuwa anaenda kuoga, wakaona mtoto akiwa wapi? Ako kwa maji na amewekwa kwa, tunaweka ni, tunasema ni nini sasa, inaitwa aje? We tunaita maji, si ndio inalea kwa wapi kwa maji ni tunaweza kuita aje? Hakuna yule Mswahili yako hapa. Mswahili inaitwa aje?
Ni kikapu tu.
Ni kikapu. Kikapu. Akawekwa ndani. Na yule mtoto wa mfalme alipokuwa anaenda kuogea pale, akaona yule mtoto akiwa ndani ya kikapu. Na alipoenda akatazama yule mtoto akampenda na akamchukua. Na alipomchukua yule mama, na tuseme kulikuwa na yule walikuwa wanasurura hapa waone ni nani vile atachukuliwa, wakamchukua na akamwambia nitakuitia nani akuja akunyonyeshie huyu mtoto. Wakatafuta mama, yule mama mwenyewe, na akakuja akanyonyesha yule mtoto. Lakini Musa alipokuwa anakuwa akaona mahali hapa, hapa stahili hapa, Musa akaondoka. Na Musa alipoondoka alienda. Alipokuwa anaenda, alienda akakuta kuna watu walipokuwa wanapigana, akaanza kuongea na wao, akaanza kuwaambia nini, akaambiwa wewe ni nani amekwambia uwe mhukumu wetu, unakuja kutukatia vile tunavyoongea. Akaua mmoja na akamshika katika mchanga. Watu wanaangalia tu. Musa akakimbia, akaenda. Akaenda mahali alipoenda katika familia ya Jairo. Na alipokwenda mahali pale akapata msichana katika familia ile. Na tunaona ya kwamba Musa alipopata msichana katika eneo lile, ni story tu kidogo na peana ya Musa. Alipopata msichana katika boma lile, ni ile kitu nataka tu kurudia, ni ile nataka tushike ni nini uko nayo mkononi mwako. Sasa Musa alienda Unaona anatumia nguvu yake katika pale alipigana, akaua yule mtu akamshika, akaenda tena, akaona akajulikana. Alipoenda katika pale alitumia nguvu yake kushota maji, akasaidia wale wasichana wa yule mzee Jairo, yule alimpea bibi. Sasa Musa ndio unaona katika pilika pilika hiyo, wakati alipokuwa katika shughuli zake na maisha yake, ndipo alienda kukutana na Yesu. Alipokuwa anatembea, alipokuwa anafunga ng'ombe za tunamuita aje? Mkwewe. Alipokuwa anafunga mbuzi za yule mzee aliyempea msichana wa kuoa. Sasa alipokuwa anatembea akasikia sauti ya Bwana. Na akasikia. Na akamuuliza, we Musa akamuita, akamuuliza, akamwambia vile anataka afanye. Musa akawa akona shaka katika moyo wake. Lakini Yesu akamuuliza, Musa, ni nini uko nayo mkononi mwako? Musa akamwambia, niko na fimbo. Je, leo mtu wa Mungu, je leo dada yangu, je leo ndugu yangu, nini uko nayo mkononi? Mungu anataka kukutumia. Musa alitumika. Musa, kizazi ambazo tuko nazo siku ya leo tunajivunia ni sababu ya Musa. Wewe je, leo umejitolea kama Musa? Musa alijitolea maisha yake yote, akatumwa na Mungu. Alipomwambia ni nini uko nacho mkononi, akamwambia niko na fimbo. Akamwambia hiyo fimbo, akamwambia rusha chini. Musa akarusha chini, ikakuwa nyoka. Musa akakimbia, akamwambia usikimbie, akamwambia chukua. Alipochukua ikakuwa nini? Fimbo tena. Je, nataka leo mafikara yetu tuangalie Musa mtumishi wa Mungu. Tuone ya kwamba leo tukijua ni nini tuko nacho mikononi mwetu, sisi wa Sabato tunaweza kuvuta wengi kuja katika zizi lake na wapate kuokolewa, kwa sababu tunajivunia Musa alikomboa wana wa Israeli kutoka wapi? Katika nchi ya Misri. Na wakakuja katika hayo mambo yote Musa alipopitia, na wale wana wa Misri walipokuwa wanampiga na wanaongea na mambo mazito walikuwa wanaongea kumhusu, kwa sababu hata Musa yeye mwenyewe alikuwa anashindwa, nitawezaje kutoa wale wana wa Misri katika utumwa wa Farao? Anashindwa atafanya nini? Lakini aliitikia Mungu alipomuita na akamwambia, hicho ulicho nacho mikononi tumia, na nitakutia nguvu katika maisha yako. Na hicho Musa ndicho alichotumia katika maisha yote alipokuwa anatembea. Alikuwa anaulizwa, alipiga maji ikafanya nini? Ikatawanyika. Leo sisi wa Sabato tuko na neno la Mungu. Mungu ametutuma katika mataifa. Mungu ametutuma katika eneo hili la Ambassador. Kile tulicho nacho mkononi mwetu, waimbaji wameimba. Wameimba. Wewe kama una uwezo wa kuwa mwimbaji, imba. Jitolee kuimba na uvute wengi kuja katika zizi lako, katika zizi la Mungu. Kama wewe ni mhubiri, hubiri kabisa, na uhubiri jinsi Mungu anavyotaka, jinsi Mungu anavyoandika katika neno lake. Usitoe maneno yako, na jinsi vile unavyohubiri usiwe ni maneno yako, hubiri vile Mungu amekuvuvia na vile umesoma neno, na simama hivyo ili Mungu akutumie katika kuambia wale watu wengine vile Mungu anavyotaka. Musa akaambiwa, ni nini uko nacho mkononi? Hivyo ndivyo nawaambia leo, siku ya leo. Mama Wanda, ni nini uko nacho mkononi? Ukiwa huna chochote, Mungu hatakutumia. Lazima uwe na kitu. Kama jinsi vile yule mtoto alikuwa na mikate mitano na samaki wangapi? Wawili. Mungu aliweza kutumia ile mikate na akafanya vile alivyofanya, na wale wengine wakapata chakula cha kufanya nini? Cha kukula. Hivyo ndivyo Mungu wetu anavyotaka. Hicho ulicho nacho mkononi leo, shikilia, shikilia imani yako. Usitingizike, shikilia kabisa imani yako.
Usijichanganye na mambo ya dunia. Shikilia usabato wako. Shikilia. Musa alishikilia mpaka akatoa wana wa Israeli. Ndio tunajivunia leo, tunaitwa Wasabato. Akawaambia vile Mungu alivyomwambia. Akaambiwa enda ufanye hivi katika nini. Farao alipokuwa anaenda mambo yanakuwa magumu, anaenda naambia Mungu, Mungu mimi sitaweza, mimi nini anga nini. Lakini Mungu anamwambia hapana, anamwambia kumbuka, fanya hivi. Anakumbuka kile ameambiwa, shikilie, shikilia, shikilia imani yako. Na utakaposhikilia imani yako, ukijua vile Mungu anavyotaka na wewe, hakika Mungu wetu ni mwaminifu na atatenda mambo makuu kama vile alivyotendea wana wa Israeli, akawatoa katika nchi ya Misri kupitia Musa. Kwa sababu Musa aliambiwa ya kwamba utakapoenda, Farao alifanya akakuwa mgumu, roho yake ikakuwa ngumu. Lakini kwa sababu Musa alitii, aliondoa mashaka ndani ya moyo wake, alipata kutoa wana wa Israeli katika utumwa wa nini? Wa Misri. Na sisi leo, je, ni nini uko nacho mikononi mwako? Tuko na mahubiri dunia nzima, sisi wa Sabato tuko na hii inaitwa nini ya hii wiki mbili, inahubiriwa kila mahali. Umejihubiria kwanza ujue ni nini uko nacho mkononi mwako, ili Mungu apate kukutumia kama vile alivyotumia Musa akaokoa watoto wake kutoka utumwa. Na sisi tukijua kile tulicho nacho mkononi mwetu, tutaokoa watu wa Mungu wakuja katika zizi lake na wataokolewa, hakuna hata mmoja atapotea. Lakini tukifanya mioyo yetu kuwa migumu kama vile wana wa Israeli, kwa sababu kuna wale walikataa. Unaona walizunguka miaka 40 wakizunguka kwa kuwa na mioyo yao kuwa migumu. Hivyo ndivyo na sisi tutakuwa. Lakini ukitaka kufanya kama vile Musa alivyoambiwa, nini ulicho nacho mkononi mwako nataka kukutumia. Musa akaitikia, akatumia nguvu yake, akatumia fimbo Mungu aliyompea, akamwambia vile atakavyofanya, na Musa aliokoa wana wa Israeli. Na sisi siku ya leo tujiulize ya kwamba Mungu wetu anataka kututumia sisi wa Sabato. Tugeuze, tusikae kama vile watu wa dunia wanavyokaa, vile wanavyovaa, vile wanavyoongea, vile wanavyokula. Lazima tusimame, utumie kile ulicho nacho. Usimame na useme ni hiki. Hata ukiwa challenges itakuwa ngumu namna gani, simama, sema mimi ni Msabato. Kwa sababu Mungu anataka kututumia. Kama si Musa, tungekuwa tunaongea hii story zote tunazoongea. Musa alitumika kupitia challenges ili aliyopitia, akaokoa wana wa Israeli, na wale walioitikia wito wakapata ushindi, wakafika katika nchi ya nini? Ya Kanaani. Na sisi tuna nchi ile tunayoongojea siku ya leo, ambayo ni mbingu mpya na nini? Na nchi mpya. Tunajua muda wetu ni kidogo. Tunajua Yesu anarejea. Sasa kama wewe umeitwa na ukajua Bwana, umesikia injili na ukaingia katika injili hii, shikilia kile ulicho nacho mkononi, kwa sababu hata tunasema, hata sisi vile tunavyoongea, hata wale watu hawamjui Mungu. Unasikia mtu anakuambia, unasikia hata mzazi wako anakuambia mibaraka inakuanga wapi? Mikononi. Atabariki mikono ya nani? Ya kazi yako. Kazi ya mikono yako atakubariki. Sasa unaona kile kitu chote tunachopata, kwanza mibaraka iko wapi? Mikononi mwetu. Na hakuna wa kuchukua mibaraka yako. Sasa mibaraka yako iko mikononi mwako, na ndio ukisimama kuitumia, Mungu atakubariki. Na atakubariki kuinua wengine, atakubariki kuinua kanisa lake, atakubariki kutenda mema, kwa sababu katika mkono wa Bwana alifanya nini?
Aliponya. Katika mkono wa Bwana alifanya nini? Aliponya. Sasa mamlaka yote, mibaraka yote iko mikononi mwa nani? Mwa kila mtu. Sasa hakuna useme mimi yangu ilichukuliwa, mimi yangu mama yangu alichukua, mimi yangu rafiki yangu hakuna hata mmoja atachukua mibaraka yako. Na ndio unaona aliambia Musa, ni nini uko nayo mikononi? Kwa sababu ya Musa akatushindia, tukaenda mpaka akatoa wana wa Israeli mpaka nchi ya Kanani. Na sisi siku ya leo tujitolee. Kila mtu ashikilie kila alicho nacho wapi? Mikononi mwake. Na ukishikilia hicho, Mungu wetu aliye ni mkuu, aliyetoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya dhambi zetu, hakika atakuokoa. Hakika atakubariki. Hata ukiwa ni kidogo bidii yako, hata ukiwa ni kidogo bidii yako, atakutendea makuu. Hata ukiwa wewe hujui vile unavyokuja asubuhi ikifika, hukupata njana, hukupata chakula, hukupata vitu ya kupea watoto, bidii yako, ukilala kitandani ulale, ukatae kuamka uende kazini, Mungu atakuja kutoa hapo akupeleke kazini? Hata kutoa hapo, lakini bidii yako unavyoamka asubuhi, anaona huyu kweli, huyu mama ako na bidii, huyu mzee ako na bidii, huyu kijana ako na bidii, na anakubariki. Na unapokuja katika nyumba la Mungu, uko na mibaraka yako mkononi mwako. Na hiyo mibaraka utavuta wengi, kwa sababu unapokuja utoe ile sadaka yako, utoe ile kumi yako, utoe ile elfu yako, itaenda kuhubiria watu wa Mungu, itaenda kuhubiria watu wa mataifa wamjue Mungu na waingie katika zizini lake na wapate kuokolewa. Kwa sababu tukiwa na upendo huo kama ule mtoto aliyokuwa nao, alikuwa na mikate yake 5 na samaki wawili, akapeana ili wale watu wengine wakapata kupata chakula kutoka katika ile mikate yule mtoto aliyekuwa nayo. Hiyo upendo ndio Mungu anayehitaji kwetu sisi. Na nikimalizia nataka tusomewe John 3 verse 16. Hiyo hakuna yule mtu aijui. For so God love. Nisomewe na Kiswahili. Asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaona huo upendo, ule upendo wa Musa tu, upendo wa Musa. Hata Musa alitoa uhai wake akasema naenda, na akatumwa kwa sababu alipitia mambo magumu. Akatoa wana wa Israeli na akawakomboa. Naye Yesu tunaona anakuja. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Simseme amen. Amen. Kila yule mmoja atakayemwamini atapata nini? Uzima wa milele. Sasa Yesu wetu alitoa uhai wake akaalikwa pale msalabani ili kila amwaminie apate kuokolewa. Uko nafasi siku ya leo upate kumtazama Yesu mahali aliangikwa pale msalabani, na yeye ana mapendeleo. Alitupenda sisi sote tukiwa wenye dhambi, tukiwa watu ambao wapendeki, akatupenda, akatoa mwana wake na hakuwa na mwingine kwa sababu ya mimi na wewe, ili tupate kufanya nini? Kuokolewa. Sasa ndio unaona ya kwamba shikilia imani yako, shikilia kile ulicho nacho mkononi mwako. Mungu akutumie. Na kwa hayo machache, Mungu atubariki.
Nisemaje kwa mahubiri matamu? Hata mtu anapoenda, mfano, hata mtu anapoenda, anapomaliza university, uende ukae nyumbani, uende uapply kazi.
Kama hufanyi kazi utapata chochote, hata kama unaenda kutafuta kazi utaambiwa kama ulikuwa unakaa nyumbani, endelea kukaa na makaratasi ya sasa. Naye Mungu anatubariki. Kile fanya nini? Imani ile unaishikilia na unaifanyisha kazi, mtu anafanya nini? Atakuzidishia. Tutasimama na nyimbo zetu namba 3.